Wewe usiwatukane watoto. Unashindwa kudamka asubuhi kuamka kuandaa watoto shule, unakaza kuwapigiza kelele na wachelewe shule. Utanijua. Oh.
Watoto washajiandaa au mnapigizana tu makelele na watoto? Songa. Kweli mke wangu mimi wa kuvaa kweli taki kwenda kazini kweli? Ajabu sana. Muda mwingine tukiongea mnaonekana kabla naongea sana. Naondoka zangu. Tena nimeacha kwenye meza. Sasa nini?
Aya sawa. Hilo swala langu vipi?
Nishakwambia kama unataka kazi utafanya kazi unayotaka ufanye. Sitaki mambo mengine.
Kivipi? Mimi nilichokuambia nataka kazi ya sokoni, lakini kuniambia habari ya hizo kazi zako zingine mimi sitaki.
Wewe sikia.
Wewe basofi. Basofi basofi.
Nenda kazini.
Wewe.
Ah.
Mpuji huyu jamani. Ah, ndo mambo gani sasa haya? Yaani humu ndani hapaliki hapa pafikiki wala nini? He, we nenda, lakini ukirudi hapa nyie na nyie tokeni huko ndani muende shule. Fanya haraka. Jamani, ilo vumbi ungemwaga hata maji kidogo jamani.
Tamwaga dada.
Ah. Yaani hata mtu akitaka kukaa asikae. Hebu acha bwana. Ah.
Za asubuhi sisi.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi? Mbona viatu vyangu kachukua nani hapa? Vipi?
Kwa shikamoo.
Mbona viatu vyangu hapa sivioni? Alafu wewe nikwambia kuvaa viatu vyangu mimi sipendi ujue. Viatu vyangu yuko wapi?
Kaka, mimi sijavaa viatu vyako.
Kachukua nani sasa hapa?
Sijui mimi
Mbona una kiatu kimoja kingine kachukua nani?
viatu vyako kaka, wakati mimi nina viatu vyangu.
Ah. Ah.
Hivi mnajua mnanipigia kelele nyinyi asubuhi asubuhi.
Sasa mimi navaa hivi viatu vyake sasa. Ah. Sema hizi dharau hizi.
Wewe na wewe unalala mpaka, kwa nini unalala mpaka saa hizi?
Jeuri sasa hivi kijana wote.
Saa 4.
Tutafuta mfanyakazi mwingine tu. Tafuta mfanyakazi mwingine wa mtu jeuri mimi simpendi bwana. Ah, mambo gani?
Mfanya kazi mwingine hapa kazi utafanya hata wewe.
Sawa.
Akiondoka huyu kazi utafanya. Hamna mfanya kazi atafutwa hapa. Unalala mpaka sijui saa ngapi? Kwani wewe mwanaume huwezi kufanya kazi?
Shemeji yupo ndani?
Na yupo.
Kaondoka.
Ndio.
Yaani unajua mimi nasikitika sana. Hivi kwa nini unapenda malumbano malumbano? Ha?
Naona sasa hivi unaanza kunifuatilia eh? Naona unataka kunipanda kichwani, si ndio? Eh?
Kwa mimi kukwambia imekuwa sababu au?
Sababu gani?
Mimi asubuhi nasikia shemeji analalamika. Yaani mbona shemeji anafanya kila kitu? Kakuletea mfanyakazi. Eh? Bado tu. Yaani anaondoka mtu analalamika. Hivyo hata kazini kwake anapoenda kweli atafanya kazi vizuri. Kwa nini watu wazima, kwa nini msitulie? Kwa nini
Wewe ni mdogo wangu, nimekutoa huko kijijini nikakuleta hapa. Yanayoendelea humu ndani uyajui kabisa. Uyajui. Kwa hiyo naomba usiyaingilie. Yaache kama yalivyo. Sawa eh? Umenisikia? Unaweza ukaondoka?
hata hivyo sister? Umesikia sister? Hata hivyo lakini sio vizuri. Kwa sababu gani? Yule inabidi ukae uongee naye. Mbona anafanya kila kitu? Yaani tatizo nini?
Nimekwambia yakuhusu. Kidebwai, naomba uondoke. Ondoka bwana mbele yangu hapa. Ah.
We Doli.
Anafanya kila kitu, anafanya kila kitu.
Doli.
Sikiliza. Sio mtumwa wako huyu.
Njoo.
Sio mtumwa wako huyu. Oho.
Tena si mfanya kazi huyo sister, mbona hivyo?
Kaendelee na kazi zako.
Njoo mara moja.
Na usione akutume huyu uende, ole wako. Fanya kazi zako zilizokuleta hapa. Sijakuleta kwa ajili ya kumhudumia huyu. Ni mtu mzima anaweza kujipambania.
Basi poa, mimi nacheki movie basi. Sema doli chai kwa fresh na instua ndani. Sema sister, ndio hivyo kama nilivyokuambia, basi jirekebishe, sio vizuri unavyofanya.
Tazani labda kuna kitu cha maana. Muone kwanza. Bangi tu. Kwanza upatege tu na hiyo kazi uondoke hapa nyumbani kwangu. Sikutaki mimi. Kwanza.